Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Uncle Shamte. Tuko hapa na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Uncle Shamte, watu wengi walikuwa wanadhani kwamba ameshaachana na Mama Dangote, lakini kumbe bwana hapana. Uncle Shamte na Mama Dangote bado wako pamoja. Sema ndo hivyo, waliwekaga mapenzi yao kidogo nje na mitandao. Kila mmoja akawa busy na kazi zake. Mama Dangote akawa busy kuuza vitenge kwa Esma, lakini pia Uncle Shamte akawa busy kuuza viwanja na kutengeneza ma swimming pool. Ndo kitu ambacho mpaka leo anakifanya kinachomuingizia pesa hapa mjini. Kwa hivyo watu wengi kutokana na huo busy wakasema bwana, watu wameshapigana chini, Mama Dangote kampiga chini Shamte na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni kwenye party ya nani ambako Uncle Shamte bwana alienda, Mama Dangote hakwenda. Kwa hivyo alafu Mama Dangote, Uncle Shamte akafika akapiga simu kwa Mama Dangote, Mama Dangote akaja akasema uko wapi? Uncle Shamte akasema niko kwenye party sijui na nani. Okay, kumbe umeenda huko. Watu wakaanza kujiuliza kwamba da, ya watu hata hawaishi pamoja kwa sababu Uncle Shamte ameenda kwenye party hata pasipo kumwaga mkewe. Manake nguo hajavalia nyumbani, sasa kavalia wapi? Manake watu wakaanza kujiuliza maswali kama hayo. Wakaconclude kwamba inawezekana watu wameshaachana, lakini kumbe bado bwana wako pamoja na wanaenjoy maisha yao. Ambako Uncle Shamte hapa siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 Mama Dangote alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So Uncle Shamte bwana na yeye hakukaa nyuma kumtakia heri mkewe kwenye birthday yake, ambako amekuja na kusema kwamba birthday ya 8 tupo wote my wife. Kwamba bwana ni birthday yake ya 8, yani ni birthday ya Mama Dangote ya 8, wako wote. Uncle Shamte pamoja na mkewe Mama Dangote. Manake miaka 8 sasa imepita. Anasema kwamba Mama Dangote, Allah aendelee kukutunza kwa ajili yangu na familia. Allah aendelee kukutunza kwa ajili yangu na familia. Unaona bwana. Oh, Jason Msigwa akaja akasema wenye walisema hamfiki mbali hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Huyo ni Jason Msigwa. Anasema kwamba bwana wale ambao walikuwa wanasema oh mtafika mbali na nini, kiko wapi leo? Huyu akaja Uncle Shamte akaja by the way hapa huyu akaja akasema kwamba BMD na huno. Ana maana gani huyu? Anasema BMD na huno. BMD na huno au bidii na kiuno. Huyu akaja akasema bro, anatafuta sana chance ya kuzungumza na wewe hata dakika 2 tu sipati please. Kuna kitu nataka nikueleze kakaangu mkubwa Jason Msigwa. Uncle Shamte akaja akamjibu Jason Msigwa kwa kuweka emoji za kucheka tu, alafu na kusema kwamba tunazidi kusonga mbele alhamdulillah. Huyu akaja akasema haya maneno ukitamkiwa dawa yake kuyageuza na kuyatolea sadaka ili wabaki wakishuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ila binadamu bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa ni, anasemaje huyo? Anasema hapa ni wapi? Huyu akaja akasema kwenye mawio umeua sana mzee wangu. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa sawa Mr. Jeche. Huyu akaja akasema pia kwamba shikamoo kaka. Huyu akaja akasema kwamba hawakupenda kusikiliza ya watu, maneno ya watu ni mabaya sana. Mkiwa mnafanya yenu kwa ajili ya maisha yenu, huwa kila kitu kinakaa sawa. Kufuatilia fuatilia mambo ya watu sio kitu poa kabisa. So manake huyu hapa anasema Uncle Shamte pamoja na mkewe Mama Dangote hawakupenda kufuatilia maneno ya watu, hawakupenda kusikiliza waja wanasema nini, bali wao walifocus kwenye vitu ambavyo wao wanaona vinawafaa katika maisha yao. Yakaja akasema kwamba mkuu, ulitakiwa kuongezea hapa ni wapi sasa? Yaani hili taifa letu kuna baadhi ya walimwengu hawajiandai kuvuna walichokipanda wao. Wanatarajia kuvuna mema wanaoyapanda watu kwa kusubiria waharibikiwe. Akaja akasema kwamba Dingi Shamte, hongera sana. Sisi kikwetu tuamini ya kwamba yule anayeamka asubuhi kwenye chumba cha wazee wangu, yule anayeamka asubuhi.
kwenye chumba cha wazee wangu akifunga taulo huku akipiga mswaki na kupelekewa maji bafuni ni dingi, haijalishi umri wake. Okay. So hapa anasema kwamba kimila chao kwao, yeye pia anaamini kikwao kwamba yule ambaye anaamka kwenye chumba cha wazee wake akifunga taulo au akipiga mswaki na kupelekewa maji bafuni ndo dingi, haijalishi umri wake, kijana, mzee au vipi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Tanzania nzima wajomba ni wengi, lakini anko ni mmoja tu, Uncle Shamte. Hongera sana kwa kuachana kwa kuchana kalenda na kuongeza namba. Happy birthday to you Mama Dangote. Huyu akaja akasema kwamba wajomba ni wa mama zetu, lakini huyu akaja akasema pia kwamba anasema mwanaume kabisa eti anajisifu birthday ya 8 na hauna hata mtoto naye. Mzee changamka bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba unateseka ukiwa pande zipi ndugu yangu? Komenti yako ya kishamba mpaka aibu naona mimi. Ufala tu kutafuta followers nyo. Huyu akaja akasema pia kwamba sio ufala, ni roho mbaya. Kwa sababu kwamba mwache mwenzio, kwani kwenye mahusiano kuna ulazima wa kuzaa au washapata watoto wao sasa hivi ni wanakula ujana. Huyu akaja akasema sio roho mbaya, ni wivu. Huyu akaja akasema seek medical help. Anasema kwamba umekaa kama vile una tatizo kiakili, sio sawa. Huyu akaja akasema kwamba akakimbia familia yake, mke wake na mfanyabiashara mkubwa ana hela. Kwamba akakimbia familia yake, mke wake ni mfanyabiashara mkubwa na ana hela. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running